Twongere dukubitire Imana amashyi.
Mwache tumpigie Mungu tena makofi.
Dushima Imana yatubyukije twese.
Tunashukuru Mungu ambaye ametuamsha sisi wote.
Imana yatubyukije yagize neza.
Mungu ambaye ametuamsha ametenda vyema.
Abatabonye umwanya wo gushima,
Wale hawajapata muda ya kushukuru,
twongere dukubitire Imana amashyi, dushima Imana.
mwache sisi tena tumpigie Mungu makofi.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.
Ndashima Imana kuko Imana impaye umwanya wo kuba hano none.
Nashukuru Mungu kwa sababu amenipea muda ya kukua hapa leo.
Ku cyumweru ntitwateranye,
Last Sunday hatukushiriki pamoja, hatukukuwa mahali hapa.
ntitwateranye hano, twari twagize ibyago,
Najua tumepatana na msiba,
tuba ngombwa ko dusengera ahandi.
ikakuwa vizuri tushiriki mahali kwingine.
Ariko gusengera ahandi hantu uri umushyitsi biza bisa n'ubugoye.
Ni kama kushiriki mahali kwingine ukiwa mgeni ni kama inakuanga ngumu kiasi.
Keretse wenda mu gitaramo ni ho twabaye nk'abanezerwa turabyina igisirimba,
At least kwa ibada ya jioni ndio tumefurahia tukachezea Mungu.
ariko mu gitondo hazatera habe no mu materaniro y'iwanyu bazatera nk'amashaka kubera gahunda ziba zihari.
Lakini asubuhi hadi mnajua ibada ya kwenu inaletanga mashaka sababu inakuanga ni mpangilio yenye imepangwa.
Ariko turashima Imana kuko Imana itubashije tukaba turi hano.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tukafika hapa.
Ikindi dutanze pole ku bandi bantu bose bagize ibibazo,
Jambo lingine tumetoa rambirambi ama pole kwa wale watu wote wamepatana na shida,
babuze ababo,
wale wamepoteza watu.
ubwoko bwacu muri rusange,
Mnajua taifa letu kwa ujumla
ibibazo byinshi twagize
tumepatana na shida mingi.
muri uyu mwaka yose pasiteri yamaze kuvuga,
Kwa hii mwaka yote pastor ambaye amesema
irindwi igera muri irindwi,
miaka yenye imefika 7,
byabaye ijoro ryo kuri 19,
mambo yenye imekuwa tarehe 19,
twaraye tudasinziriye twese abantu.
watu wengi mnajua hawakusinzia.
Nageze mu rugo bavuga amakuru,
Nimefika kwa nyumba vile wameanza kutuambia habari,
nari mvuye mu kazi mfite inzara bene igiteye ubwoba yanyishe,
nilikuwa nimetoka kazini nikiwa na njaa sana.
inzara irashira,
Njaa nikasikia kwamba imeisha kulingana na hizo habari wamesema, hadi usingizi ikapotea.
tubura ibitotsi. Umuntu navuganye nawe bwa nyuma
Mtu yenye nimeongea na yeye mara ya mwisho,
twavuganye hafi saa 9,
tumeongea na yeye saa 9.
mwene data John ni we twavuganye bwa nyuma
John ni yeye tumeongea na yeye mara ya mwisho.
hafi saa 9 tutarasinzira,
Ilikuwa saa 9 na tulikuwa hatujasinzia.
kuko amakuru yari ahari yari amakuru ateye ubwoba cyane.
Kwa sababu habari yenye ilikuwa iko ni habari ya huzuni sana.
Ariko ndashima Imana ku kintu kimwe,
Lakini nashukuru Mungu kwa jambo moja,
nuko Imana izi ishaka uburyo
ni kwa sababu Mungu anatafuta namna ama jinsi na inaimarisha watu wake kwa shida ambazo wanakuanga wamepambana nazo.
igakomeza abantu bayo mu bibazo baba bahuye nabyo. Bitabaye Imana
Kama sio Mungu,
ntabwo abantu iryo joro sinzi uko ryari rimeze.
nadhani hiyo usiku ilikuwa usiku mrefu kwa watu wengi.
Ariko turashima Imana yadukomeje
Lakini tunashukuru Mungu ambaye ametupea nguvu za kuimarika
buraca mu gitondo.
na ikafika asubuhi.
Umuntu umwe nasomye status yiwe,
Kuna mtu mmoja ambaye nimeangalia status yake,
aravuga abwira Imana ngo ese ko mu ijuru haba amahoro,
akaambia Mungu, mbona mbinguni kuna amani?
aba bantu batwariye iki ko kwino mu isi ari bo bari badufashije kubona amahoro, none batwaye
Hawa watu umewabebea nini? Mbona hapa ulimwenguni ni wao walikuwa wanatusaidia kupata amani?
kandi hano mu isi nta mahoro dufite,
Na unajua Mungu hapa ulimwenguni hakunanga amani,
kandi iwawe mu ijuru amahoro ahari.
na kwako mbinguni iko amani, iko sana, amani iko.
Ariko turashima Imana yadukomeje,
Lakini tunashukuru Mungu ametupea nguvu za kuimarika,
kubera ko hano mu isi
kwa sababu hapa ulimwenguni ni ulimwengu wa matatizo.
ni isi y'ibibazo.
Isi y'ibibazo,
Ni ulimwengu wa matatizo.
abantu bazorira, bazokomeza barire,
Watu wataendelea kulia,
abantu bazakomeza kurwara,
watu wataendelea kupatana na magonjwa,
abantu bazakomeza gupfusha,
watu wataendelea kupoteza watu
kugeza tugeze mu ijuru.
hadi siku ile tutafika mbinguni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hari umuririmbyi waririmbye
Kuna mwimbaji ameimba akasema, mbinguni hakuna yatima
aravuga ngo mu ijuru ngo nta mfubyi ngo bazosubira gukubitira mu ijuru,
ambayo itachapiwa ama itapigiwa mbinguni.
nta mfubyi, nta marira y'imfubyi kandi.
Hakuna machozi ya yatima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nta marira y'imfubyi azosubira kuba mu ijuru,
Hakuna machozi ya mayatima ambayo itapatikana mbinguni, kwa sababu
kubera ko nta mfubyi n'imwe izosubira kugaragara mu ijuru.
hakuna yatima yenye itapatikana mbinguni.
Ntayo, ntayo, nta mfubyi.
Hakuna, hakuna.
Kandi nimba hari ikintu kigoye
Na kama kuna kitu gumu ni kuwa yatima.
ni ubupfubyi. Ubupfubyi buza bugora,
Yatima inakuanga mzito sana.
ubupfubyi buza bugora.
Yatima inasumbuanga sana.
Uza wicara ahantu utagakwiye kwicara,
Unakaa mahali haungestahili kukaa, unaishi mahali haungestahili kuishi, unakula chakula yenye haungestahili kukula, watoto wanasoma vibaya, lakini mbinguni hakuna yatima itapatikana mbinguni.
ukaba ahantu udakwiye kuba, ukarya ibiryo utari usabwa kurya, abana bakiga nabi amashuri. Ariko mu ijuru nta mfubyi izosubira kuba. Rero mwihangane, kubera ko turi mu isi,
Kwa hivyo mvumilie, kwa sababu sisi tuko ulimwenguni, na ulimwengu huu
kandi iyi si tuzayivamo,
siku moja tutaondoka.
tuzayivamo tuje mu ijuru.
Tutaondoka tuende mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Kubera ko Bibiliya iravuga ngo muri iyi si si iwacu.
Kwa sababu Biblia inasema hapa ulimwenguni sio kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muri iyi si ntabwo ari iwacu.
Hapa ulimwenguni sio kwetu.
Turi dufashe bariya bari mu ntambara, nibo tuza tuvuga ngo bafashe igihe mu ntambara.
Wale ambao wako kwa vita, wao ndio tunasema wako kwa vita.
Ariko natwe Bibiliya twese tuvuga ko hano mu isi tumeze nk'abantu bafashe igihe mu ntambara.
Pia sisi wote Biblia inasema kwamba hapa ulimwenguni tumechukua wakati kwa vita.
Igihe kimwe tuzoyivamo.
Wakati mmoja tutaondoka.
Kandi umuntu uvuye iwabo azagenda anezerewe.
Na mtu mwenye anaenda kwao anaendanga akiwa ako sawa.
Nubwo twebwe tuba dusigara tubabaye, ariko
Hadi kama wale wamebaki wanabaki wakiwa na huzuni, lakini yeye anaenda akiwa na furaha.
iwe azagenda ameze neza. Amen.
Haleluya.
Soza kugira ngo nsome ijambo.
Nikitamatisha ndio nikuje kusoma neno.
Hari umugabo umwe watubwiye umunsi umwe,
Kuna mzee mmoja ametuambia siku moja,
aratubwira ngo twebwe tuza ducurika ibintu.
anatuambia sisi tunawekanga mambo wa opposite na vile ingestahili kuwe.
Ngo iyo umwana avutse,
Na kama akatuambia kama mtoto akizaliwa,
twese tuza twama tuvuza impundu tugaseka,
na sisi wote wanga tunashangilia, tunafurahia
tukishima, tukanezerwa.
na tunafurahia sana.
Ariko wa mwana we wavutse
Lakini na huyo mtoto mwenye amezaliwa,
akama avuka kera yinjiye muri danger, akama atangira.
yeye anazaliwa already, akisikia ameingia kwa danger anaanza kulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sinzamenya, sindabimenya neza, sinzamenya ikintu kiza kiriza umwana yavutse.
Sijajua ni nini inasababishanga mtoto alie akizaliwa.
Kandi iyo atarize twese tuba twama tugira ibibazo ngo uriya mwana ntiyarize.
Na kama mtoto anazaliwa kama hajalia, watu wote wanakuwa na shida ati mtoto hajalia.
Baza bagerageza bakamukubita bagamba kugira ngo bumve ubwoba.
Pia wanajaribu kumchuna ama wanamchapa waone kama atalia.
Ariko umugabo we aratubwira ngo kuriya abamaze kwinjira mu isi kera yabonye isi irimo ibibazo.
Huyo mzee akatuambia huyo mtoto already anakuanga ameingia kwa shida ya matatizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ariko iyo umuntu apfuye,
Lakini mtu akifa,
twese tuba dusigara twagize umutekano muke hano ku isi,
sisi wote tunabaki tukiwa na insecurity hapa ulimwenguni.
amarira akaba,
Machozi inakuwa, lakini yeye anaenda akiwa na furaha, kwa sababu
ariko we azagenda ngo anezerewe, kubera ko aba arangije imirimo yiwe hano ku
Anakuaga amemaliza kazi zake zote za hapa ulimwenguni.
Imiruho yose yaruhiye hano ku isi
Michoko yote amechoka hapa ulimwenguni inakuaga imeisha.
ibirangiye, azagenda anezerewe,
Anaenda akiwa na furaha, na sisi tunabaki tukiwa na huzuni.
twebwe tugasigara tubabaye. Amen.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Abacu tubura hano ku isi
Wale wetu tutapoteza hapa ulimwenguni tutawaona mbinguni.
tuzababona mu ijuru. Rero mwihangane, dukomere.
Kwa hivyo muvumilie, tuimarike.
Hari umuntu umwe urimo kumbwira
Kuna mtu mmoja siku hizi ananiambia,
ejo bundi nari ndimo ndamuhumuriza,
juzi juzi nilikuwa nikimfariji,
arambwira ngo Imana ngo tuza tuvuga ngo Imana iradukunda, ngo ariko Imana ntidukunda,
huyo mtu akasema ati tunasemanga ati Mungu anatupenda, lakini huyo mtu kwake akasema ati Mungu hatupendi.
ntabwo dukunda, ngo iyo iza kudukunda ngo ntibidukoreye ibintu muri kino gihe.
Huyo mtu akatoa maoni yake akasema ati Mungu kama angekuwa anatupenda ati hangetufanyia mambo hii kwa muda huu.
Ariko Imana iradukunda
Lakini Mungu anatupenda na ako na mipango mizuri kwetu.
kandi itugiraho imigambi myiza. Amen.
Haleluya.
Itugiraho imigambi myiza
Mungu ako na plan nzuri kwetu kwa maisha yetu.
ku buzima bwacu. Reka dusome ijambo ry'Imana,
Acha tusome neno la Mungu.
dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso,
Waraka wa Paulo kwa Waefeso.
dusabe mwene data Semahoro
Tutamsihi ndugu Semahoro
yicare kuri iyi ntebe y'imbere asome,
akuje akae kwa hapa kwa hii kiti ya mbele, atatusaidia kusoma.
asoma ahantu hose ngiye kumubwira ni ho usoma wenyine.
Ni yeye peke yake atasoma mahali pote ambayo nitakuja kumwambia.
Arasoma urwandiko rw'Abefeso
Atasoma Waefeso
ibice 5
sura 5 na mstari wa 14.
umurongo wa 14. Nabanza nsomaho ndaza kumubwira ahandi.
Hebu soma hapo, nitakuja kumwambia mahali kwingine.
Abefeso 5:14
Waefeso 5 mstari wa 14.
aravuga ngo nico gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Amen.
Amen.
Ongera usome Zaburi
Tatusomea pia Zaburi
132
132
umurongo wa 4.
na mstari wa 4. Zaburi 132, 133 verse 4.
Kadusome
132 verse 4. Sorry.
132 ku murongo wa 4.
132 verse 4.
Aravuga ngo sinzaha amaso yanje ibitotsi,
Sinzaha amaso yanjye ibitotsi,
Sitapea macho yangu usingizi,
n'ibihene byanje sinzabiha gusinzira.
n'ibihene byanje sinzabiha gusinzira.
Komeze.
Komeza.
Ntarabonera Uwiteka ahantu,
Ntarabonera Uwiteka ahantu,
kama sijatafutia Mungu mahali,
ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo.
ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo.
kama sijapata makao ya shujaa ya Yakobo.
Ongera usoreze muri Yeremiya
Tatu, utasoma tena Yeremia
29 13.
29 verse 13.
Soma.
29:13.
29 mstari wa 13.
Aravuga ngo muzanshaka mumbone,
Muzanshaka mumbone,
nimunshakana umutima wanyu wose. Amen.
nimunshakana umutima wanyu wose. Komeza aho ari.
Mtanitafuta mnione, mkinitafuta na moyo wenu wote. Amen.
Nzabonwa namwe, niko
Nzabonwa namwe,
Nitaonwa na nyinyi.
Uwiteka avuga. Niko Uwiteka avuga,
niko Uwiteka avuga,
Hivyo hivyo ndio Mungu anasema.
kandi nzagarura abanyu bajanwe ari imbohe,
kandi nzagarura abanyu bajanwe ari imbohe,
Na nitarudisha wenu ambao wamebebwa wakiwa wafungwa,
nzabakoranya mbakuye mu mahanga
nzabakoranya mbakuye mu mahanga
nitawarudisha nikiwatoa kwa mataifa
yose n'ahantu hose
yose n'ahantu hose
aho nari narabatatanirije,
aho nari narabatatanyirije, niko Uwiteka avuga.
niko Uwiteka avuga, kandi nzabagarura aho nabakuje mukajanwa muri imbohe. Amen.
Nzabagarura aho nabakuje mukajana muri imbohe. Amen.
Amen.
Imana iguhe umugisha cyane.
Mungu akubariki sana.
Tuganire muri iyi minota isigaye
Acha tuongee kwa muda huu ambao umebaki
Ijambo ryo gusenga niryo tumaranye iminsi.
Mnajua tuko kwa siku mingi tukiwa na neno ya maombi ya kutafuta uso wa Mungu,
Gusenga,
kuomba.
Hari ahantu nasomye
Kuna mahali nimesoma
haravuga ngo gusenga ngo ni ubuzima,
ikasema maombi ni uzima,
ngo ni ubuzima bw'umuntu bw'umukristo.
ni uzima wa Mkristo.
Ntabwo habaho ibihe byo kuvuga ngo dusenge
Si kusema ati kuna wakati wa kusema tuombe
bidasanzwe byo gusenga,
ambayo si ya kawaida ya kuomba.
nibwo buzima bw'umukristo.
Hiyo ndiyo uzima wa Mkristo.
Uwo mwanditsi abigereranya n'ubuzima busanzwe bw'umuntu.
Huyo mwandishi akailinganisha na maisha ya kawaida ya mwanadamu.
Aravuga ngo iyo umwana w'umuntu atazarya,
Akasema kama mtu hakuli,
ubaye utazurya,
kama wewe unaishi bila kukula, wewe huwezi ishi.
ntiwobaho. Muza mubibona umuntu azasiba umunsi
Munaona mtu tu anaacha kukula siku moja.
umwe gusa, ati wenda yagize impamvu zituma atabona ukuntu arya,
Mtu tu anakosa kukula siku moja kama amepatana na sababu zenye zimesababisha asikule,
akagira ibibazo,
na anapatana na shida.
yatangira gukandagira atakandagire neza
Akianza kutembea anashindwa kutembea vizuri.
umunsi umwe.
Siku moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Rero arabigereranya, aravuga ngo kurya uyu mubiri ukeneye kurya ibiryo,
Akalinganisha akasema vile mwili hii inahitaji chakula,
kandi ibiryo biratugoye.
na chakula imetusumbua sana.
Nimba hari ibintu bajeti, muri bajeti zikomeye mu rugo,
Kama kuna bajeti ngumu ngumu kubwa kwa nyumba ni bajeti ya chakula.
bajeti yo kurya. Amen.
Haleluya.
Uramutse utariye,
Kama wewe hukuli, mkikosa chakula kwa nyumba,
mubuze ibiryo mu rugo, ntabwo ubuzima ntibumera neza.
maisha haiwezi kuwa mzuri.
Aravuga ngo niko n'umukristo utazusenga
Akasema hivyo hivyo ndiyo Mkristo mwenye haombi,
nawe ataba ameze neza muri runo rugendo,
na yeye anakuanga hayuko vizuri kwa hii safari.
ntaba akomeye.
Yeye anakuanga hana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Rero gusenga ni imibereho ya buri munsi.
Kwa hivyo kuomba ni maisha ya kila siku.
Nicyo gituma tuba dusenga tugashyiraho iminsi yo gusenga,
Ndiyo maana tunaomba hadi tunaweka siku za maombi.
yarangira gutya
Ikiisha hivi,
abantu bakaba basubira muri bwa buzima busanzwe.
watu wanarudi kwa maisha ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Abaririmbi bava mu masengesho
Waimbaji wakitoka kwa maombi
akanebwa agasubira inyuma harya bari bagiye.
wanakuwa wadhaifu hadi wanaenda nyuma ya mahali walikuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kubera ko ntabwo amasengesho ari ubuzima,
Kwa sababu kwao maombi hawajaifanya kama uzima.
barifashe gusa
Wao wameichukua tu hivi hivi.
baravuga ngo tuze dusenge,
Wakasema tukuje tuombe.
bwacya
Ikikuwa kesho yake, hiyo maombi ikiisha, anarudi kwa maisha uzima, maisha yake ya kawaida.
yarangira agasubira muri bwa buzima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nicyo gituma iyo bavuze ngo dusenge,
Ndio maana wakisema tuombe, wanasema tuombe.
bakavuga ngo dusenge, ko hari abantu barambiwe n'aya masengesho, aya masengesho yarabarambiwe.
Kwa hii kuna watu wamechoka na hii maombi, yani wamechoka sana.
Kandi mu isi hari abo nabwiye ngo dufite, ejo narabwiye ngo dufite amasengesho y'amezi abiri,
Kuna wale nimeambia jana ati tuko na maombi ya miezi 2.
y'amezi abiri,
Nasema ya miezi 2.
y'amezi abiri.
Nasema ya miezi 2.
Nuko birengagije ko
Wao hawakujali
ubuzima bw'umukristo
maisha ya Kristo ni maisha ya maombi.
ni ubuzima bw'amasengesho. Amen.
Haleluya.
Tuvuga ngo dusenge gusa, duhore dusenga, gusenga gusa,
Tukisema tu tuombe, tuishi tukiomba, wao wanasema kwani wao ni maombi tu.
si bo ni ugusenga gusa. Kanisa ryo ni ryo gusenga gusa.
Ati kanisa inaweza kuwa tu ni ya maombi tu.
None kanisa ritabaye iryo gusenga rikaba
Kama kanisa haijakuwa ya kuomba, inakuwa ya nini ingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ikanisa ritabayemo amasengesho menshi, ritabayemo amasengesho ahoraho, ryoba ari ikanisa rimeze gute?
Kama kanisa haina maombi mingi, haina maombi yenye inaishi, yani hiyo kanisa inaweza kuwa iko aje?
Ryoba ari ikanisa riteye gute?
Hiyo inaweza kuwa ni kanisa ya design gani? Ya aina gani?
Ikindi,
Ingine
impamvu abantu bavuga ngo amasengesho araruhije,
sababu yenye inasababisha watu waseme maombi inachosha,
kandi koko azashaka nko kugora.
na kusema ukweli inakuanga ngumu sana.
Muzi impamvu azagora?
Mnajua ni sababu gani?
Ibindi bintu byose bikorwa hano mu materaniro
Mambo ingine yote yenye inafanywa hapa kwa ibada,
ushobora kubyikora,
wewe unaweza jifanya,
ushobora kuririmba udafashijwe,
wewe unaweza jifananisha uimbe na hauna, si kusema tumefurahia.
igisirimba basirimba
Wewe wakianza kucheza unaweza cheza,
wumva umuziki gusa ukamufata,
ukisikia tu ngoma unaanza kucheza.
ugafatwa n'amarangamutima gusa.
Yani unashikwa na emotion.
Ariko amasengesho iyo atarimo arava mu mutima neza,
Lakini maombi kama haitoki kwa moyo vizuri, wewe huwezi jifanya ikubali.
ntabwo woyikora ngo bikunde, ntiwobyikora.
Si kitu ya kujifanya.
Mwabonye wa mwanya twamaze tuba dusenga hano,
Si mumeona ile muda yenye tumemaliza tukiomba hapa?
bari bagize ngo ni ugusenga nk'umuntu umwe ngo dusenge, twama dusenga wa mwanya wose.
Walikuwa wamefikiria labda ni kuomba tu hivi tukachukua muda yote.
Abantu basenze bari bicaye hano bari bake,
Watu already walikuwa wamechoka.
kera bari barushe.
Watu walikuwa wamechoka.
Ariko iyo bavuga ngo uri mu kubona igisimba tubyina ko mu gitaramo,
Mnaona kisiriba yenye tunachezanga kwa service ya jioni.
ntabonye.
Hakuna wale wanaozichoka.
Jewe nimba hari ikintu kitondusha,
Kama mimi kuna kitu haiwezi nichosha.
igisirimba ni ukibyina,
Kuchezea Mungu nawezi cheza.
dore ko n'ibiro si byinshi,
Mnaona hadi mimi sina kilo mingi sana.
siniremye gusa ndi igishagasha, ariko siniremye.
Mimi si mzito sana.
Boshiramo gutya two kwama tubyina,
Wakicheza, wakifanya hivi tunawezi cheza.
ariko reka bavuga ngo duse.
Lakini acha waseme tupige magoti chini tuombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ngabahumuriza
Hebu weka kidogo. Hebu tuweke kidogo.
Dushiremo dukeya na pastor. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twobyina tukabyina tukabyina tutarara.
Tunaweza chezea Mungu, tucheze tukose kuchoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ariko amasengesho nimba hari ikintu kizakigoye
Lakini maombi, kama kuna kitu inakuwa mzito,
ni ugusenga.
ni kuomba.
Ndagira ngo mbabwire impamvu.
Acha niwaambie reason why.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Urabona impamvu anagoye cyane ari ntaragera ku mpamvu.
Mnajua ni mbona ni ngumu sana maombi.
Umuntu ashobora kurara yasambanye,
Mtu anaweza lala kama amefanya usherati.
Akaza akagera hano bamuha mikorofone akaba aririmba neza ukagira ngo
Akifika hapa wakimpea microphone, anaimba, unafikiria labda amelala kwa maombi.
ntiyigeze, ukagira ngo yaraye mu gitaramo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bashiramo igisirimba gutyo
Wakiweka kisiriba hivi, anaruka, unafikiria amelala kwa maombi.
akazasimbuka ukagira ngo yaraye. Bomuha mikorofone ngo abwirize
Wakimpea microphone ya ubiri,
kuko
anaweza hubiri sana.
ariko umuntu wakoze icyaha asenga kumva amasengesho ntariko ndavuga.
Lakini mtu mwenye amefanya dhambi anaomba, anasikia maombi kuna mahali haifiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Ndagira ngo mbabwire impamvu ikomeye
Nataka niwaambie sababu moja nzito mbona maombi ni ngumu.
aya masengesho agoye.
Reason why prayer ni ngumu sana.
Satani arabizi,
Pia shetani, devil
azi ko habamo imbaraga,
anajua maombi kuna nguvu.
habamo imbaraga ziruta izindi mbaraga.
Kuna nguvu zaidi ya nguvu kwa maombi.
Nimba hari ahantu ubuzima buza buhinduka,
Kama kuna mahali maisha inabadilikia,
ubuzima bwo mu mwuka cyangwa ubuzima bw'ubuzima busanzwe.
spiritual life ama maisha ya kawaida, haleluya, ni kwa maombi, kupitia maombi, kuomba kupitia maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ugusenga. Umugabo umwe yarabyigishije ako kantu kaciye ku bintu kuri za social media,
Haleluya. Yani hiyo neno imepita kwa social media sana.
aravuga ngo nta muntu wasenze,
Akasema hakuna mtu mwenye ameomba,
nta muntu wasenze, umuntu uzi usenga, nta muntu wasenze
hakuna mtu mwenye ameomba akufe vibaya, akuwe na mwisho mbaya.
wazapfa nabi, azogira amaherezo mabi. Nta muntu wasenze
Hakuna mtu mwenye ameomba
abana biwe bazabaho nabi,
watoto wake waishi vibaya.
we yobaho nabi none
Labda yeye anaweza ishi vibaya leo,
bose mukabaho nabi,
wewe unaweza omba maisha yaendelee,
hazaza ubuzima bwawe
lakini maisha
buzohinduka.
itabadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kubera izo mbaraga ziba mu masengesho,
Kwa sababu ya hizo nguvu zinakuanga ziko kwa maombi,
Satani akoresha uko ashoboye kose
na yeye anatumia vile anaweza yote.
akadutera intege nke zo gusenga.
Yaani shetani anatumia uwezo wake wote ndio atuletee udhaifu wa kuomba.
Kandi amasengesho, twabuze umwanya wo gusenga,
Tena maombi, hatujakosa muda wa kuomba.
nta mwanya wo gusenga.
Hakuna muda wa kuomba wenye imekosa.
Icyo cyo muzogende mukibuke.
Hiyo mjue, hiyo si muda ya kuomba imekosekana.
Ngo abantu baraye ngo biriwe barushe, ngo baraye
Ati watu wameshinda, wamechoka, ati wameshinda kwa kazi.
biriwe mu tuzi. Bazaja tuza tuja kuri WhatsApp, tukaza duhindura, tugahindura kuri YouTube, tugahindura amacano yose,
Watu wanaenda kwa WhatsApp, wanaenda YouTube kwa channel tofauti.
tukagenda duhindura ibintu byose basoma.
Watu wanaenda kwa mahali tofauti wakisoma.
Hari imbuga nyinshi zibaho,
Kuna groups mingi sana.
hari izo kuri WhatsApp, hari izindi,
Kuna group ya WhatsApp, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna Instagram, kuna
hari ibintu byinshi.
Twitter, kuna mingi sana.
Ukaza ugenda uhindura,
Unaenda ukibadilisha, ukibadilisha.
ugasoma, ugasoma, bikagera saa 8, ukabura n'akanya gato ko gusenga.
Unasoma hapa, inafika saa 8 na unakosa muda mfupi wa kuomba.
Ko umwanya wo gusenga warabuze.
Wewe unazisema muda ya maombi imekosa kwako.
Amen.
Haleluya.
Cyangwa na WhatsApp bafite abantu bakicara bakavuga amakuru yo hirya no hino, bakaganira ijoro rikagera hagati,
Ama watu wanakaa chini wanapiga story, usiku inafika katikati,
amanywa yose bakirirwa muri story,
mchana yote wanashinda kwa story.
umwanya wo gusenga
Muda wa kuomba
ntabwo wabuze,
si kusema ati imekosekana.
ntabwo twabihereye umwanya,
Sisi hatukuipea muda.
ntabwo twabihaye agaciro, kuko umwanya wo gusenga ati wowe
Sisi maana sana, kwa sababu muda wa kuomba haiwezi kukosekana.
ahantu hose wowe uri
Everywhere unaweza kuwa huko, unaweza omba Mungu, unaweza ombea hapa, unaweza ombea kwa nyumba,
wose usengera hano, usengera mu rugo, usengera mu muhanda wawe,
unaweza ombea kwa barabara hadi ukitembea, unaweza ombea kila mahali.
usengera ahantu hose. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Izo nyungu zirimo rero
Hizo faida zenye zinakuanga kwa maombi, Hizo ndio shetani anapiganisha.
izo Satani azarwanya, Kandi umuntu ufite ubwenge
Na mtu mwenye ako na hekima
agomba guhagarara,
ni lazima asimame, asimame apigane
agahagarara akarwanira ikintu ubonamo inyungu,
kitu yenye unaona faida.
kubera ko wemera ko Satani akijana mu buryo bworoshye.
Mbona unakubali shetani aibebe kwa njia rahisi?
Ikintu ubonamo inyungu.
Na ni kitu unaona faida.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ubushize narababwiye hano,
Kuna siku nimewaambia hapa,
hari abantu namenye ngo baze baja kurara kuri we, bakararayo
kuna watu nimejua wanaenda kulala General Madenge kwa sababu anajua kwamba
kubera ko bazi ko muri processus harimo
kwa process kuna mambo.
nabona agiye hanze imisonga izogabanuka,
Akiona ameenda ngambo, ati
imisonga izogabanuka.
yani monia itapunguka,
Ni ibibazo bizoshira,
yani shida zitaisha, stress itaisha.
bizogabanuka, bigatuma asiga uburiri bwiwe,
Yani yeye anaacha kitanda yake, anaacha nyumba yake, anaacha nyumba yake, anaenda kulala kwa iwe.
agasiga igitanda cye, agasiga inzu yiwe, akaja kurara kuri iwe. Hariya baza bafungura bakamusanga,
Hapo wakifungua wanampata hapo.
bagafunga nimugoroba bamusize.
Wanafunga jioni wakimwacha.
Iwe bakareba bakavuga ati umuntu azogwa hano,
Yani wanaanza kujiuliza wakisema huyu mtu atakufia hapa, mwache huyu mtu.
none mureke tumukore.